Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na kwa wakati huu nikukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Leo ikiwa ni Jumamosi tarehe 7 ya mwezi wa 4 2018, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe likipangwa na habari kubwa inayosema Yanga piga Wahabeshi, Bosu ageuka msaliti, habari kamili katika ukurasa wa 30. Na Roma yamvaa Balotelli. Michael Wambura chali ni baada ya kushindwa katika ile rufani yake aliyokata baada ya kufungiwa maisha. Kwa hiyo kifungo cha kufungiwa maisha kujihusisha na soka kinaendelea. MD King out. Na habari nyingine nasema Manchester City versus Manchester United, nani kupasuka leo? Hii ni dabi ya Manchester leo ambako Manchester City itakuwa inakaribisha Manchester United katika dimba la Etihad. Hivyo leo itakuwa ni kazi ngumu sana leo kwa Manchester United katika dimba hilo la ugenini. Nani kuibuka na ushindi? Basi hatujajua, tusubiri mpaka muda utakapofika itakuwa namna gani tuweze kushuhudia sisi wenyewe. Gazeti jingine ni gazeti Daima, Tanzania Daima lenyewe likipangwa na habari kubwa kabisa inayosema Wambura agonga mwamba TFF. Na habari nyingine nasema Harmonize asema naheshimu uamuzi wa Zari. Na habari nyingine katika gazeti nasema wanaume kazini leo, Ngoma Tambwe waumia tena, majanga tupu. Ngoma Tambwe waumia tena, hivyo tena hawataweza kuonekana baada ya kutoa matumaini kuwa huenda wangeshuka dimbani leo tena, ikizingatiwa kuwa Chiro hatacheza katika mchezo wa leo, hivyo utarajia kusa kwamba Ngoma huenda angeziba ile pengo vizuri, lakini Buswita yupo, tuone. Gazeti nyingine kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi ambalo linapambwa na habari kubwa inasema macho yote kwa Ajibu Buswita leo. Buswita leo situangushe, Ajibu naye vile vile asituangushe. Tunaamini kabisa kwamba viwango vyenu vitarudi katika hali yake ya kawaida na kuweza kupachika mabao kwa welayta Dicha ili tuweze kuwapiga mapema na kuwaondoa tukiwa na uhakika kabisa wa kushinda nyumbani. Habari nyingine nasema Kidunda adundwa ngumi michezo ya madola. Kidunda adundwa ngumi michezo ya madola. Wambura mambo magumu adai hajakata tamaa. Hiyo ni Wambura adai hajakata tamaa, lakini Wambura kama vile ana mkosi. Simba katimuliwa. TFF nako yale yale. Haya, gazeti jingine, gazeti Championi Jumamosi likipambwa na habari kubwa inayosema wanatokaje hata CAF wakiwabeba wanatokaje sasa? Hili ni swali. Bosu wauza siri za Yanga. Lwandamina abadili mfumo. Ameuzaje hizo siri za Yanga? Basi kuweza kuzijua Bosu alichokifanya kwa Yanga, nunua gazeti lako hili la Championi Jumamosi uweze kujua kwa undani zaidi. Leo Jumamosi Yanga versus welayta Dicha saa 10:30 Taifa. Na habari nyingine nasema Mkude gari limewaka, ni baada ya kuwa majeruhi kuumia kifundo cha mguu, sasa mambo safi kabisa. Kwa hiyo wana Simba wakae wawe roho kwatu baada ya yeye kurejea. Wambura imekula kwake mazima TFF. Na habari nyingine nasema Chirwa anaiwahi Simba faster. Mfaransa ashusha striker mbadala wa Boko Okwi. Na habari nyingine nasema Premier League Man City versus Man United leo Jumamosi saa 1:30 usiku ni kimbembe kati ya Manchester 2. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion unapambwa na habari kubwa inayosema Guardiola asema tunachukua ubingwa mbele ya Mourinho kati kwenye mechi hii ya Manchester City na Man United. Lakini maneno haya ni ya kawaida sana, kwani wakati anaenda kupambana na Liverpool hakujua kama Liverpool wako vizuri. Lakini alitandikwa magoli 3-0. Sasa tuone hapa saa 1:30 itakuwa namna gani. Wenger yupo serious Europa. Haya. Utafuta namna ili waweze kushiriki Champions League sasa mwakani. Alonso asema Hispania itatua kila kitu. Haya. Hili ni gazeti la Champion Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 4 2018. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema wepesi tu watatulia mapema. Ni pale Yanga itakapopambana na welayta Dicha ya kutoka Ethiopia, hawa Habeshi hawa. Nasema wepesi tu watatulia mapema.
Haya, katika uwanja mkubwa wa Taifa leo Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 4 2018. Habari nyingine nasema kimenuka, Wambura TFF mbele kwa mbele. Wambura TFF mbele kwa mbele. Primu ataka Yanga. Ataka Yanga wakati Mtibwa imemshinda. Mtibwa alimkunguta magoli 3-0 kama amesimama nyumbani. Haya. Primu aitaka Yanga na Yanga yenyewe itakuwa ikicheza katika uwanja wake wa nyumbani jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe Primu alikula magoli 4 mbele ya Simba katika uwanja mkubwa wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa kwa Yanga sijui. Haya. Mabosi wa Simba wahaha. Wahaha kufanya nini? Basi nunua gazeti lako hili la Spoti, la Mwanaspoti Jumamosi uweze kujua hicho kitu kinachofanya wahahe ni kitu gani. Haya, habari nyingine ndio hii iliyotawala gazeti hili ni ile Manchester derby ambapo Manchester United itapambana na Manchester City katika dimba la Etihad. Tujue ikifika saa 3 usiku tutakuwa tushajua nani kalia au imekuwa namna gani. Na upande wa mwisho kabisa gazeti la Mwanaspoti tunapambana na habari kubwa inayosema finali. Sorry, finali. Finali ya nini? Ni mchezo huo. Ni huo mchezo mkubwa kati ya Manchester City na Manchester United. Hapo kwa na makocha wawili hapa, Mourinho na Guardiola. Ndio gazeti nasema finali. Yaani inakuwa kama finali vile, yani kila mmoja yuko makini kweli kweli. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za mastaa majuu. Coutinho aishawishi Barcelona imchukue Salah. Sasa mastaa wote watatimkia Barcelona. Huku pengine je inakuwaje? Haya basi, kwa siku ya leo gazeti Mwanaspoti ndio linahitimisha habari za michezo kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 4 2018. Basi tuwakumbushe tu kwamba wale ambao wako Dar es Salaam huenda wakaipe support timu yetu ya Yanga kwa sababu inawakilisha taifa. Hivyo basi wakaipa support ili iweze kuibuka na ushindi mnono kabisa, ili katika mchezo wa pili wakaenda kule Ethiopia iwe ni kazi rahisi tu, kama ni kujilinda tu ama tufanye namna gani, ama kutafuta ushindi tena ushindi mwingine tena tuweze kuingia katika hatua ya makundi. Yanga inaposhinda Tanzania imeshinda, na vile vile tunaweza kuweka hata timu zingine zikipangwa na timu za Tanzania hizo zinaogopa, zijue kabisa kwamba Tanzania sio mchezo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha umebonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Jumamosi njema.